Mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi kule Bondo manyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Wale supporters wa Raila Amolo Odinga ambao wamefika hapa kumpatia heshima za mwisho tayari wameanza kuonyeshana dalili za kutaka kuzua fujo, ghasia na kuleta hali ya wasiwasi hapa kwenye haya mazishi ya Raila Amolo Odinga siku ya leo. Hii ni siku ambayo watu wengi walikuwa wameisubiri tangu Raila Amolo Odinga apoteze maisha yake akiwa kule nchini India. Wakenya wengi waliingiwa na huzuni, Wakenya wengi waliingiwa na hofu. Kuna watu wengi ambao wanahisi ya kwamba wameachwa wakiwa hoi na kifo cha Raila Amolo Odinga. Na sasa siku ya leo, watazamaji wangu, mambo huenda yakakuwa kinyume na matarajio ya watu wengi pale ama nyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Hapa ni eneo ambalo watazamaji wangu sasa hivi tunapozungumza, maofisa wa polisi wanazidi kuingia hapa kwa wingi, na hata kabla ya maofisa wa polisi hawajafika, kumbuka hii ni hafla ambayo inaendeshwa na wanajeshi. Wanajeshi hapa ndio wengi ambao wanazidi kuweka ulinzi ili kuhakikisha kwamba haya mazishi ama safari ya mwisho kumpumzisha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yanafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, bila fujo, bila ghasia ama mtu yoyote kuonekana ya kwamba anataka kuleta hali ya hofu kwenye haya mazishi ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo. Watazamaji wangu, tangu Raila Amolo Odinga alipopotea wiki mbili zilizopita, ni jambo ambalo lilileta hofu miongoni mwa supporters wake. Wengi walikuwa wanataka kujua kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi, baada ya tetezi kutokea kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa hali mahututi, alienda kupokea matibabu kule India. ODM ikakuja tu na habari tofauti ikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwa mgonjwa, lakini kumbe ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa hali mbaya, alikuwa hali mahututi na alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni nchini India. Hadi siku ya mwisho ndio wananchi walikuja kupigwa na butwa kugundua ya kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuiaga dunia. Ni jambo ambalo watazamaji wangu ODM ilikuwa inakana hapo awali, lakini ukweli uliweza kuja kufichuliwa. Hata ODM ikaanza kuwakosoa viongozi wa upinzani kama vile Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, ikisema ya kwamba wao ndio wamekuwa wakieneza habari za uongo kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, wakisema kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa, kumbe hakuwa mgonjwa. Lakini ukweli hatimaye ulikuja kubainika, watazamaji wangu, ya kwamba ni kweli Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa. Na Waswahili wanasema ya kwamba lisemwalo lipo. Kuna viongozi ambao walikuwa wanapinga, hata viongozi wengine wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama. Na siku ya mwisho kabla ya kifo cha Raila Amolo Odinga kuja kutokea, nduguye Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga alikuja na habari na kusema ya kwamba ndugu yake anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni, ingawaje hakuwa in critical condition kama vile ambavyo wengi walikuwa wanasema, lakini alikuwa ameenda kule ughaibuni kupata matibabu. Sasa mbona akaelekea kule ughaibuni kama hakuwa in critical condition? Kwa sababu kama tu ungekuwa ni ugonjwa mdogo ama hali yake haikuwa mbaya sana, angepokea tu matibabu kutoka hapa jijini Nairobi kama vile ambavyo angekuwa kama vile ambavyo amekuwa akifanya hapo awali. Lakini yeye kuelekea kule ughaibuni na kukimya. Unajua watazamaji wangu, hata kama alienda kupata matibabu kule India, angekuwa tu anawasiliana na wale supporters wake kupitia pale kwenye mitandao ya kijamii, ama tu hata kama ni ka video ka 2 minutes ama 1 minute akiwaambia watu wake kwamba yupo salama. Lakini vile ambavyo alikimya, alikimya mpaka dakika ya mwisho, na habari baadaye zikakuja kuibuka ya kwamba aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kupoteza maisha yake akiendelea kupokea matibabu kule nchini India. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale ground uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga ambaye ni sister yake, ambaye ni ndugu yake Raila Amolo Odinga, wakati wanaendelea kujiandaa hiki kipindi kigumu ambapo wanataka kumpumzisha ndugu yao Raila Amolo Odinga, wako na ujumbe gani kwa wananchi? Kuna jambo fulani huyu ndugu yake Raila Amolo Odinga ameweza kulizungumzia kuhusiana na vijana wa Gen Z, akisema kwamba vijana wa Gen Z hawakuwa wanampenda Raila Amolo Odinga kwa sababu alikataa kuwa support pale mwaka 2024 wakati wao walikuwa wanataka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani, lakini hayo yamepita na sasa tutaganga yajao. Ya Raila Amolo Odinga ameweza kupita na sasa ni kipindi kipya kwa Wakenya sasa waweze kutafuta kingpin mwingine kwenye upande wa upinzani, kwa sababu upande wa upinzani tumeuzoea miaka mingi, kwa zaidi ya miaka 20 na kitu hivi Raila Amolo Odinga ndio amekuwa akiongoza upinzani dhidi ya serikali ambazo zimekuwa zikitawala hapa nchini Kenya. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa nduguye Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, Lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I told them Baba is coming. I wish they could have put him on the road instead of the chopper up to here. How we walked with Oginga Odinga. We walked from Nairobi to Kisumu with Oginga Odinga. I wish they would have at least put him to walk from Kisumu even to Bondo. The road is full, but they're coming. The Gen Zs are running. They will be here with him here.
Not so many people have the privilege of their homes being turned into a heritage site. What does it mean for the Odinga family now that Kang'o Ka Jaramogi is permanently in the map?
Those are some of the geniuses that my brother Raila did. I remember when he told us that he was making our home a museum. I was the first one to protest. I told him, so where am I going to go? Because I'm the last born of Oginga, and I didn't know where I was going to go when our home has been made a national museum of Kenya. But afterwards, schools go there. There's a lot of heritage. People are learning from it. And now it's even more monumental. Now that even Raila Odinga is buried there, that means that our legacy, Odinga family, will live forever in people's minds. Asante sana.
Looking at the outpouring of love that has come as a result of this, how does the family feel?
I want to say something. You are the same people, especially you as a Gen Z, who's telling me about the outpouring of love when he's dead. How about when he had not died and he was well, and you were saying that I akufe? He died only knowing you people telling him that you prefer him dead. It is only us who are now seeing the outpouring. But how about Baba? He would have loved you people to have more love. So I say, for those who said those things when he was still alive, it was really wrong. But for those who have shown their love right now, hamukujua, the reality would be this. But the loss is for Kenya. When I laid him down and I stopped the machines, I said, Kenya has lost. Kenya is lost. I don't know where it's going without Raila. Thank you. Can I
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa familia ya Raila Amolo Odinga wakati wanaendelea kujiandaa kumpumzisha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo kule manyumbani mwake Bondo. Kuna habari ambazo tunaendelea kuzipata pia kutoka kwa familia, wanaendelea kumuomboleza Raila Amolo Odinga na vile ambavyo walikuwa wamepanga hapo awali. Kuna habari ambazo zilikuwa zinasema kwamba walikuwa wanataka kufanya private funeral ile ambayo ni ya wale tu ambao wamealikwa peke yake, lakini wale supporters wa Raila Amolo Odinga ambao wamefika hapa, sijui kama itakuwa ni rahisi kuwadhibiti, kwa sababu leo nimewaambia ni siku kubwa. Leo sio siku ya kawaida hapa nchini Kenya. Hii ni siku ambayo haijawahi kutokea, na kwa hivyo watu wengi wanataka kujitokeza kule Bondo waweze kujishuhudia matukio ya siku ya leo. William Samoei Ruto wakati wote atakuwa anafika kule Bondo. Pia rais mstaafu atakuwa anafika kule ili wampatie heshima za mwisho wa rais wampatie heshima za mwisho aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na watazamaji wangu, nao wananchi wako na maoni gani? Wananchi wanasema ya kwamba wamempoteza baba, wamempoteza kiongozi ambaye kwa kweli hawajui watampata wapi kiongozi kama huyu kutoka kule Luo Nyanza na pia hapa Kenya kwa ujumla. Watazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo limekuja kugundua kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga ni kwamba hata wakati amekufa bado unaona wale supporters wake wanazidi kutii, wanazidi kuwa na umoja, wanazidi kujitokeza kumpatia heshima za mwisho. Mpaka serikali, watazamaji wangu, imekuja kumtambua huyu Raila Amolo Odinga kama shujaa. Huyu ni shujaa, watazamaji wangu, ambaye atawekwa kwenye vitabu vya kumbukumbu hapa nchini Kenya. Na unaona hata serikali ilijitolea ikatoa sikukuu ya kipekee tarehe 17 mwezi wa 10 kila mwaka tutakuwa tunasherehekea sikukuu ya Raila Amolo Odinga. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Bondo, Siaya County, ambako mazishi ya Raila Amolo Odinga atakuwa yanafanyika siku ya leo. Haya ni mazishi ya kitaifa kama vile ambavyo nilikuwa nimeelezea hapo awali. Kabla sijamaliza mtazamaji wangu, nakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari.
Punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.